Mbozi Katala. Na katika habari zetu za uchumi na biashara, mwanzoni hapa tunaanzia huko mikoani ili kuangalia nini kinachofanyika kwa hivi karibuni, alafu baadaye tutarudi hapa Dar es Salaam kwa kile kilichotokea kwa siku hii ya leo. Maonyesho ya siku tatu ya utalii ya Karibu Kusini yanayotarajiwa kufanyika kuanzia kesho kutwa tarehe 27 katika manispaa ya Iringa yana lengo la kutangaza vivutio na fursa za uwekezaji zilizopo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini. Taarifa zaidi mwandishi wetu Irene Mwakalinga kutoka Iringa ametuandalia.
Mikoa ya kanda ya kusini inayoshiriki maonyesho ya utalii ni pamoja na Njombe, Songwe, Katavi, Ruvuma, Mbeya na mwenyeji Iringa, huku ikijivunia uwepo wa vivutio vya kihistoria, kiutamaduni na kiikolojia. Mkuu wa mkoa wa Iringa Amina Masenza anaamini kuwa kufunguka kwa milango ya utalii wa ukanda wa kusini kutaongeza ajira na kipato kwa wananchi. Kwa mwaka huu maonyesho hayo yameunganishwa na yale ya wajasiriamali yanayoandaliwa na shirika la viwanda vidogo nchini SIDO, waliopata fursa ya kuonesha bidhaa zao na kupata masoko.
Mikoa ya Nyanda za Juu Kusini tumeamua kuunganisha na wenzetu wa shirika la kuhudumia viwanda vidogo SIDO, ambao kimsingi ndio wana jukumu kubwa la kutoa huduma mbalimbali za kuendeleza viwanda vidogo vidogo nchini ambavyo ni chachu ya ujenzi wa uchumi imara kuelekea katika uchumi wa kati.
Tofauti na maonyesho ya mwaka jana, mwaka huu kutakuwa na wanyama hai kwenye mabanda vichangani, huku kukiwa na punguzo la safari ya kutembelea hifadhi ya taifa ya Ruaha kwa wageni wa ndani na nje ya nchi. Kauli mbiu ya siku ya utalii kitaifa ni utalii ni nguzo ya uchumi wa viwanda. Irene Mwakalinga, TBC, Iringa.
Na sasa tuelekee